Kwa sababu ulimnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Wewe Yesu una nguvu kuliko utawala wake, na ukasema msalabani, imekwisha. Jioni ya leo kajitukuze mahali hapa kwa mamlaka ulionipa. Ninasimama kinyume na utawala wake, mapepo, majini, wachawi, mashetani, mawakala wa ibilisi. Achilia nafsi za watu wamwabudu Mungu, achilia nafsi za watu wamsikilize Mungu wao. Shetani, achilia roho za watu hawa, wachawi na waganga katika ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaharibu utawala wenu, ninaharibu kazi zenu. Nyamaza kimya, achilia watu waokoke, wafunguliwe. Nazungusha damu ya Yesu katika kongamano hili, naachilia nguvu zako, nakamata kila nafsi iliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uweza, nguvu, mamlaka ikatawale, na jeshi la malaika likatande mahali hapa, na damu ya Yesu ikatawale mahali hapa katika jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu. Asante praise. Asante.
Ni na tangazo tu moja hapa.
Bwana libarikiwe. Unajua kwenye ibada zetu hizi shetani huwa hapendi kuabudu na kusifu, na anajua siri ya kuabudu na kusifu. Kwa hiyo atahakikisha kila namna anazuia. Siku moja tulikuwa tunaabudu kule kanisani miaka nyuma kidogo. Sasa kila ikifika wakati wa sifa mambo yanaparaganyika. Kila ukifanya hivi, nikasema ni nini? Sasa kilichotokea, Mungu akaniambia kitu kimoja. Akaniambia inabidi uombe George, nikuonyeshe. Nilivyoomba nikaona kuna mtu amekaa mbele na mwingine amekaa nyuma. Wao kazi yao kupuliza upepo. Oh. Wanapuliza tu upepo ili watu wasiabudu, kusiwe na nguvu ya Mungu. Nikasema ndio, ananiambia hey, na watu wa Kongo kwenye imani hii, mwingine alikuwa mwaka 84, mshirika wetu wa kanisa hili la PAG, na mwingine alihamia. Ananiambia unamwona huyo? Unajua sisi tunaona, ukiokoka unaonyeshwa. Zamani mimi nilikuwa nakamata kabla sijafundishwa, nikaambiwa no no no, mchungaji ananiambia atafanyagi hivi, hatuwaibishi watu. Acha sisi tunashughulika nao. Sasa kilichotokea nikasema nifanyeje? Ananiambia wewe ukienda kwenye ibada nitakuambia nini cha kufanya. Sasa kilichotokea nikamwambia jamani, sasa Roho Mtakatifu akatoa tangazo. Akasema jamani, wewe kama una vitu vyako ulivisahau sahau, umeokoka lakini una vitu vyako. Unajua kuna wengine wameokoka lakini wana vitu vyao wanategemea. Wanalinganisha nguvu ile na nguvu hii. Huku ni nguvu nyingine. Huku kija huku iko nguvu kuliko nguvu ya giza, kuliko uchawi, kuliko ushirikina. Unajua wanadanganywa. Unasikia? Wanadanganywa, lazima uwe na kitu kidogo. Hata kama unasali uwe na kitu nini? Kidogo kinachokusaidia. Nisikilize, kama uko hapa acha hiyo. Acha kabisa. Unashindana na Mungu. Alafu kitakapokuja kiboko, kinakuja kiboko kikali, unapigwa. Yaani utapigwa. Mimi nakwambia sasa hivi Yesu ni mkali, na kwa sababu analiandaa kanisa, anarudi, ana nguvu isiyo ya kawaida, amekabidhi kanisa. Yaani nguvu za shetani haiwezi kashindana na nguvu za Mungu. Mimi nawatangazieni kama yuko mtu anayezuia zuia, akome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Maana amefunga mioyo. Mimi naona bwana, funga mioyo watu wasebuleni hawana raha tu. Nikasema ni nini hiki? Ananionyesha, ananiambia unaona hivi. Wengine wanaacha vitu. Sasa nikasema nifanyeje Mungu? Ananiambia sasa ngoja. Nikamwambia jamani, hapo nimejisahau sawa. Hakuna. Tena nilikuwa siku ya ibada ya Ijumaa kama ya leo. Basi kilichotokea nikasema sasa Bwana Yesu nifanyie? Ananiambia hebu itisha watu wa praise waimbe tu kwa dakika chache. Nikamwambia imbisheni. Kuimbisha wingu la Roho Mtakatifu Nilisikia yule wa nyuma yule amerushwa juu. Chini, pigwa. Yesu niache, niache, niache. Nataka kwenda kumwekea mikono, anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, usije ukashiriki dhambi za mtu mwingine. Ndio maana tuwekage mikono kwanza, lazima tuhoji. Yesu niache, usiniue. Sitazuia tena ibada. Yesu usiniue, Yesu. Ni usiniue, usiniue. Akaanza kutambaa kutoka kule nyuma anakuja mbele. Hey, ndio nitaacha na ile dawa ningeweka pale sijui na nini. Kasema. Ndio nikasikia baada ya dakika 20. Bwana Yesu ndo akaniambia nenda kampoze asife huyu. Kuweka mikono. Baadaye nikamwambia baada ya ibada unione. Sasa yule mwingine alipoona tukio lile akaogopa. Alikuwa amekaa mbele kabisa. Ndio kutoka, mchungaji nina neno. Maana nguvu ya Mungu inaposhuka hutaweza kusalimika, pepo haiwezi kukaa. Nguvu ya Mungu ikiingia sasa hivi inashushwa nguvu ya Mungu. Hakuna mchawi wala mganga wala mtu atakayezuia nguvu ya Mungu. Kama mko huko kwenye ulimwengu wa roho huko, sijui juu angani wanakaaga watu, sijui pembeni wanaloga muambizani. Sasa hivi Yesu ameshuka kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Ndio akatoka. Mchungaji nina neno. Nikamwambia he, kulikoni? Mimi nataka kusema. Nikamwambia sema. Kwa kweli huwa ninachukuliwaga mbele ya kanisa. Nachukuliwaga usiku. Nikamwambia unapelekwa wapi mwenzetu mpendo? Mpendo uliokoka unachukuliwa. Sio kama una tatizo. Unapelekwa wapi? Napelekwa huko chini. Ukifika chini siku walionichukua ya kwanza muda mrefu sana ananichukua, lakini nimeona leo niseme. Walipokuchukua walikufanyisha hiyo, ulikokuta kuna watu wengi sana huko mchungaji. Waliponipeleka wakanikalisha kwenye kiti. Ikawaje? Wakanilazimisha ninywe damu na nyama mbichi. Nikamwambia ulikula? Sikula, lakini nikasema huyu anasema ugoa hata ishakula huyu. Anaogopa kusema mbele ya watu. Sikula, nikamwambia wewe sema ukweli. Mchungaji, kwa kweli sipendagi kwenda huko. Nikajua anatubu kihekima kwa sababu mtu mzima, nikasema nisiendelee kuhoji zaidi. Nikasema tukimaliza ibada tutanana, lakini nikajua anatubu kiaina. Sasa isifike mahali hapo ukakamatwa na nguvu ya Mungu. Ukakamatwa. Sasa hivi kuna msako wa Roho Mtakatifu. Kama una manyanga yako acha. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Yesu ana nguvu kuliko uchawi. Yesu ana nguvu kuliko mapepo. Haleluya! Jamani, nimeambiwa niseme haya. Kwa sababu tunaingia kwenye somo, kwa sababu niliona kuna watu wanabanwa banwa, kuna watu wanapuliziwa puliziwa. Tunaingia kipengele cha pili. Hii siku mbili ya toba nimehubiri siku mbili. Leo tunaingia ili uamsho utokee. Lazima tuwe watakatifu. Leo nitazungumza mambo mawili, yani tutaenda vizuri tu. Utokee tulisema ya kwanza toba, la pili nini? Maisha matakatifu. Nitazungumzia hayo. Ameshika mkia na kibuyu. Nikasema si fulani huyu. Naambia yeye, sema okoka. Naambia ngoja uone mambo. Mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa nikafufuka niko hai na kuonyesha mambo. Usifikirie tukuone, tunakuona. Lakini mwisho wako umefika. Afadhali leo tubu leo. Kama unacheza na kanisa, hili ni kanisa la Yesu, sio la mwanadamu. Acha! Acha uovu. Acha ushirikina, acha uchawi, acha kucheza cheza, tunakuona, acha. Hera masekenibo. Baadaye nikaambiwa kitu cha ajabu. Ambia ngoja, kashika kibuyu. Akafika kwenye mlango wa kanisa ndio kama hapo. Alipofika akachota unga, mimi niliuona unga kwenye kibuyu. Alipochota na ule unga mweupe, alafu ananyunyiza mlangoni. Shwa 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 shwa. Na huko na mkia anafanya hivi. Anafanya.
Anazunguka mlangoni, kwenye mlango kama ule pale. Kwenye kanisa nikasema, Mungu ni nini hicho? Mbona unaona unga? Kaniambia unaona unga huo sio unga huo. Hiyo ni mifupa ya watu iliyosagwa. Hapo anachokifanya anapandikiza roho za uzinzi, magonjwa, faraka. Utashangaa watu wakiingia tu hizo roho zinawavaa. Kwa hiyo ukiingia kanisani, kanisa haieleweki. Magomvi, uzinzi, vijana, wamama, faraka, yaani vitu vyote vichafu. Alipotoka hapo hakuishia hapo, akaenda mpaka madhabahuni. Mimi namuona bwana. Akaja madhabahuni anamwaga cho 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 kamwaga kamwaga, alafu akasimama hapo kwenye mimba, alafu akamwaga mwaga hapa, alafu akachukua mkia anafanya. Namuona. Ndio uzuri wa kuokoka jamani. Unakuwa na macho. Kijaza roho unakuwa na macho. Anamwaga mwaga, nikamwambia anafanya nini? Anasema alipopanda hapo, anachokifanya hapo anaondoa nguvu. Wakati utakaposimama kulihubiri neno, lile neno linakuwa halina nguvu, haliwezi kuwafungua watu wala kuwaponya. Na matokeo yake wewe ukiishiwa nguvu hizo, siku moja utashangaa unaanguka, utasema umeanguka pressure na kufa na pressure. Nikasema sasa Bwana Yesu unanionyesha nifanyeje? Naambia nimempa siku mbili za kuishi. Kamuone. Nimempa siku hizi za kuishi, asipotubu na muondoa. Kasema sawa. Nikazinduka kwenye ile yale maombi, nikawa na tafakari ile picha yote, nikasema sasa mimi nilimwamini namuona binti. Sema kesho nakupa hiyo. Asubuhi yako amefagia, amepiga deki kama kawaida. Alikuwa na nguvu za ajabu, lakini baadaye nimuuliza, sema alikuwa anakuja kunisaidia wenzangu. Kuna mambo jamani duniani hapa. Kazi leo alikuwa anamsaidia wenzake ili atimize malengo. Jamani, yanafanyika Tanzania hii. Ndio maana nawaambia lazima kujaa nguvu ya Mungu. Kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Alipomwona baba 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 baba, jamani baba, leo nimeota ndoto, ninamwangalia. Unamdanganya Mungu wewe. Kanipokea. Bwana asifiwe. Sinajua desturi zetu sisi wa Afrika kwa unyenyekevu. Baba, leo nimeota ndoto za mbinguni, yaani nimeona malaika na Yesu kanitembelea. Nikamwangalia, nasikia kulia. Nikamwita ofisini, nikamwambia binti yangu, unajua Yesu anakupenda, amekuleta hapa akufungue. Nikamwambia sasa, katoe vitu vyako ulivyoweka mlangoni. Vitu gani? Wanakuwaga wakali hapo kujitetea. Nikamwambia katoe vitu vyako, ili kanisa sio la kwangu, la Yesu hili. Nimefanya nini mimi? Unanisikiliza? Mimi nimeacha uchawi baba, nimeacha. Nikamwambia katoe madhabahuni. Nikamwambia sasa binti yangu, Yesu anasema hivi, amekupa siku mbili utakufa. Nikatoka mimi. Akasema Yesu basi mimi nimemwacha huko. Akaenda huko anajililia ofisini kwake. Sasa mimi nilichokwenda ndio inakuja kwenye pointi yangu ya mwisho ambayo nitamalizia kesho na kesho kutwa. Maombi. Usishindane na mtu. Usishindane na mtu. Unanielewa? Dawa iko hapa. Hata kazini kwako kama unaonewa, usishindane na mtu. Shida watu hawajajaa nguvu, ndio maana tumia nguvu sana kujitetea. Mimi nikamwacha nimwambia wale, endelea. Nikasema Yesu, nikaingia ofisini mwangu. Nikapiga magoti nikamwambia Yesu. Yesu uliyeniambia. Yesu uliyonionyesha. Wewe hujaniambia uongo hata siku moja. Ninaomba Bwana sema naye. Naomba Bwana mkamate. Maombi hayo. Kamata nafsi yake. Kamata akili yake. Kamata roho yake. Kamata, kamata. Roho Mtakatifu kamkamate. Kamkamate. Fanya msako wako. Nimeomba ndani ya nusu saa. Nasema sawa sawa. Maombi. Tazungumza kesho na kesho kutwa. Niachie! Mchungaji nakufa! Mchungaji nakufa! Nisamehe! Niachie mchungaji, usiniue! Nikamwambia mimi wala sio mimi, Yesu. Yesu! Yesu! Yesu niache! Nimeligusa kanisa lako, nimemgusa mtumishi wako, nimemgusa mpaka mafuta yako. Anasema Dirisha nikasema nisikilize redio hii. Watu wa vijana tangu nyuma ndio wacheni. Tusikilize taarifa habari. Tupate taarifa.
Niache, nimeligusa, nitaenda kutoa kila kitu nilichoweka mlangoni na madhabahuni pale nitaenda. Niliambiwa hivi nikakataa. Yesu, mchungaji nakufa.
Naambia ufe tu hukutaka. Aka maana amekamata. Sasa kaja mpaka nilipokuwa mimi ofisini kwangu. Mchungaji nisamehe, nisamehe. Nikamwambia haya eleza. Mimi sikusamehe hapa mpaka ueleze yote. Masaa 4. Ndio akaanza kusema mwaka 91 nakumbuka ajali ilitokea Sinde. Ni mimi nilikuwa nakufuatilia. Sasa ni historia ndefu, siwezi kuendelea. Lakini ninachotaka kukuambia na kueleza vitu halisi ni historia ya masaa 4. Kwa hiyo mimi nakueleza maisha ya kiroho tunavyoishi duniani. Na sio hivyo, Mungu akaniambia siku moja nikuonyeshe nchi yako Tanzania hii. Unatembea kubwa unaona watu wote sawa, lakini sio watu. Nikiwa eneo moja Masasi kule, nimeenda kuhubiri usiku saa 8 na amsha wengine muombe na vijana timia. Nilikuwa naomba, tumeomba saa 8. Nikueleze hii moja tu alafu nitaimalizia. Maana hapa nataka nikuonyeshe nguvu ya Mungu ilivyo. Mimi naongea kwa mifano halisi. Sio nadharia tu, upokee nguvu hii nadharia. No, nataka ujazwe nguvu, uone umuhimu wa nguvu ya Mungu. Tumeomba sasa saa 8, sasa tumeanza saa 7, tukaenda saa 8, tukaenda saa 9, tunazunguka barabara kutoka Mtwara Masasi, tunapita kama kilomita 1 tunapiga maombi. Natembea. Saa 9. Sasa tumechoka, nikasema Bwana Yesu, sasa tumechoka, ngoja nikapumzike kwa ajili ya huduma ya kesho. Lakini sauti inaniambia usiondoke, endelea.
Nataka kukuonyesha mambo ya nchi.
Ni kuonyesha mambo wanadamu walivyo. Kwa sababu nilikuwa na baramesi, yaani mwezi unang'aa. Ghafla kwa mbali kama hapa na kwenye mlango kule, mwisho wa jengo lile, mwanzo wa jengo kule, namuona mbwa. Hii ni sijui kama nilisema hapa au namna gani, nirudie tena kwa faida ya wengine. Mbwa kabisa, yaani mbwa. Sio kwamba ni ndoto au ni usingizi au maono, no. Hivi hivi mbwa tu. Nikasema mbwa huyu wa nani? Usiku mbwa anayetembea peke yake, hana mtu anayeongoza naye. Wakati anaendelea kuja, sauti inaniambia ya Yesu Kristo, huyo sio mbwa, ni mtu huyo. Unajua wakati mwingine Yesu anasemaga mambo mazito alafu hatuamini hata neno lake, hatuamini. Wengi hatuamini hata aliyoyasema kwenye neno. Jana hatuaminiki neno, neno ni halisi. Yeye akisema kitu, akikwambia ni halisi, nitakubariki, nitakubariki, habadilikaki. Yeye hasemi uongo. Nikasema Yesu, mbona sasa kweli huyu ni Mungu? Akaniambia tangu lini mimi nikawa Mungu? Mimi ni amina na kweli na kweli, kweli na uzima. Yesu alichokisema lazima kitimie.
Alichokisema kwenye Biblia kwamba naenda kuandalia makao, ameenda kweli na atarudi tena, ni kweli anarudi, tunamtazamia
muda wote atarudi. Ameendelea yule mbwa kuja tena, wakati unakumbuka tulikuwa na kina Kaduru ndio anafundisha huduma. Mwinjilisti Kaduru. Amesogea, amefika kama kwenye nguzo hii. Nikamwambia vijana wangu, tulikuwa kama wanne. Nikamwambia mnamuona mtu huyo? Anakuja yule mtu. Wakasema mchungaji, sasa kiroho roho hiki kimezidi. Na ni kweli wewe unamuona mbwa, alafu mchungaji wako anakuambia huyo mtu. Unaona hivi? Basi mchungaji sasa ukifika unachanganyikiwa.
Naambia mtu huyo amejigeuza, ametoka kuanga huyo. Ametuona sisi amejigeuza.
Aliposogea karibu na malizia. Kama hapo kama mitaa 10 tu. Nilisikia nguvu kutoka juu, na ndio hii nataka jioni ya leo pokee. Nataka jioni ya leo pokee. Hii nguvu hii nataka uipokee jioni ya leo. Tunaanza na operation ya kujaa nguvu. Nilisikia kitu kama wingu fulani linatoka juu, kama vazi fulani likashuka tu. Yaani kuna nguvu hizi za kawaida, hizi za kushinda shinda dhambi, lakini kuna za matendo makuu ya Mungu. Ndio hizo tunazozitaka. Yaani kuna za kusababisha mambo makubwa yatokee. Lazima uombe nguvu zaidi ili mambo makubwa yatokee. Kwa kila Mkristo lazima Ilipofika ile nguvu shock, nilisema tu kwa jina la Yesu, chawi simama. Yule mbwa aliyekuwa anatembea, sikiliza nilivyosema, ghafla alifika wale vijana wote walianguka pembeni ya barabara hiyo, si walikuwa wana nguvu. Sasa mimi na mimi ningeanguka kama ningekuwa sina nguvu, lakini nilikuwa nguvu. Waliangukia barabara pembezoni kubwa, mimi nimebaki pale kwa sababu nilizungukwa na ile nguvu.
Nikasema kumbe ndio mnavyokuwa wachawi Tanzania, mnaroga, mnajigeuza wanyama, mnajigeuza mbwa.
Ananiuliza habari yako, habari yako, habari yako. Mtu ananisema habari yako, habari yako, habari yako. Habari gani?
Wewe unajigeuza wewe, unatoka kuroga wewe
kwa macho hivi. Nanielewa, sio hadithi, sio porojo au ushuhuda wa mtu, mimi mwenyewe imenitokea. Sasa mimi ningemwacha katikati ya mahali, ilikuwa katikati ya barabara. Nikasema toka, ndio kufyatuka pale kuondoka. Isingekuwa angegongwa na gari. Sasa ni nini kilichofanya? Ni nguvu. Na ndio maana Daudi anasema mtakeni.